Mkono. Asante. Kama kawaida lazima tutambue wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Labda miongoni mwetu kuna mtu ametutembelea ambaye sio Mwadventista, tuabudu pamoja naye. Kama yupo, tunaomba aje hapa mbele, tumemwandalia zawadi za kumpatia kwa ajili ya kuja kuabudu pamoja nasi siku ya leo. Kwa hiyo kama upo, nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono. Oh, okay. Mwingine? Jamani, hapa namna gani leo? Okay, basi kama upo tafadhali mwenyeji muongoze aje hapa mbele tuweze kumpatia zawadi. Mnasemaje? Karibu, karibu, karibu. Usiwe mwoga, jisikie vizuri, njoo tu hapa mbele, tuna zawadi kwa ajili yako. Tunakupenda sana, tunashukuru kuja kwako, umeacha kazi na mambo mengine, umekuja. Bwana akubariki sana. Jamani, unapokuwa unakuja usipende kuja peke yako, unakuja na mtu fulani, usije tu kusikiliza. Haya yatawasaidia na watu wengine jamani. Amen. Mzee wa zamu. Jamani, mzee wa zamu, mzee wa zamu. Jamani mnasemaje? Naona mwingine kule. Mzee wa zamu, tafadhali simama. Na wainjilisti naona leo mko mbali. Jamani, karibuni sana. Jambo la kwanza napenda kuambia tunawapenda. Semeni amina jamani. Tunawapenda sana. Mzee wa zamu ametoka kidogo, umeamua uchukue nafasi yake au ndio wewe? Okay, asante sana kama timu, I like that. Wainjilisti jamani, karibuni sana. Nataka niwapatie zawadi sasa. Jamani, mmeona magoti hamjayaona? Na nyinyi hamyatoi, utaachwa utarudi kwenu Sumbawanga. Na kule baba yako alishakufa, mama yako alishakufa. Sasa sijui unarudi kwa nani? Mjomba mlikosana naye ulipokuwa form 2. Oh, wacha niwapatie na nani? Niwapatie na waliowaleta pia. Karibu mzee kwa ajili ya huduma hiyo. Mnasemaje? Swali. Mnapenda kesho waje? Kesho ni Ijumaa. Mnapenda siku ya Sabato waje? Jamani, wanawakaribisha mje muabudu pamoja na sisi. Tunaitwa Wasabato. Huwa tunasali siku ya saba ya juma ambayo imeagizwa na Mungu. Si watu sali Jumapili, maana Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Kwa kawaida ni siku ya kazi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Na Sabato ile nyingine mnasemaje? Waje tena. Na ile nyingine waje tena. Na ile nyingine waje tena. Wanaosema wabaki tu humu. Pungeni mikono jamani. Jamani, kuna mikono inasema tu mbaki humu wenzetu jamani. Mungu awabariki sana. Naamini Sabato tutakuwa pamoja. Ngoja. Wanaosema wabatizwe kesho. Mtabatizwa kesho. Watu wameshapoti kwamba mbatizwe jamani. Asanteni sana. Mnaweza kwenda kukaa. Asante. Okay, sasa ndugu zangu wapendwa, kwaya hii ngeni hii waje watu watatu wa sauti ya kwanza. Njoni wape zawadi kwa niaba ya wenzenu. Watu watatu sauti ya kwanza, njoni mara moja. Mje tu hapa. Wametoka wapi hawa? Goba. Goba, uniform yenu nzuri. Mmetokea vizuri ila mna kasoro moja. Napenda niwaambie kasoro yenu. Kasoro yenu kwamba hamjiongezi, mngekuja wanne mngepata tu. Yaani mngekuja wanne mngepata, hamjiongezi Goba.
Jamani, kwaya hii naona kama ina huzuni sana. Na nyie leteni hata wawili basi tuwape zawadi. Okay. Watu wameanza kujiongeza hapa. Okay, hey. Sasa 6:30. Tunataka tufunge saa ngapi? Saa 7, saa 8, saa 9. Okay, asante. Mchana wa leo tuna somo lenye kichwa cha habari kinachosema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi? Katika dunia ya leo kupata watu wazuri imekuwa ni shida kubwa sana. Kupata watu waaminifu, watu ambao wako tayari kuitaja dhambi kwa jina lake ni wachache kabisa kabisa. Miongoni mwa watoto, miongoni mwa wasichana, miongoni mwa wavulana, miongoni mwa wazee, miongoni mwa kina mama, imekuwa ni tabu tabu. Watu wema wanazidi kupungua. Sasa somo linasema tupate wapi? Tutafute, tutafute, tutapata wapi? Biblia inasema hivi, Mwanzo 41 mstari wa 38. Mwanzo 41:38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mfalme mpagani, mfalme asiyemjua Mungu, alipomuona Yusufu, aliposikiliza maelezo yake, akasema tutaupata wapi mtu wa namna hii? Ijapokuwa sio Misri, lakini anafaa kuwa waziri mkuu wa Misri. Amen. Hivyo ndivyo mwadva aliye safi anapaswa kuwa, mtu mwaminifu anayesema kweli wakati wote ni waongo. Tutampata wapi? Na kisa kimoja hapa kwa ajili ya wasichana. Wasichana, Bwana asifiwe. Semeni amina. Bwana asifiwe. Hichi kisa ni cha kweli, na hichi kisa alinipatia tu binti, sasa hivi ameshaolewa na watoto. Ambaye mchungaji, mimi nataka niseme kisa fulani kinaweza ikawasaidia na wenzangu huko. Okay, hebu sema. Tumekaa kwenye makambi tunakula chakula. Kuna binti moja anasogea sema, nina kitu cha kuambia mchungaji. Huu unaona ni ushuhuda ambao unaweza kuwa mzuri kusaidia na wengine. Sema niambie binti, sema, siogope. Wachungaji wa kiadvance tuko approach hapo. Semeni amina. Tuko approach hapo. Nani msema leo? Njoo hapa. Watu wanaoona vitu, wanaona paint. Njoo, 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 nataka nikuombee. Utaniambia kama nataka watoto 10 au 15. Utaniambia. Anasema haleluya. Yaani point imefika nyumbani. Asante mama, ubarikiwe sana. Unataka nikuombee kitu gani?
Niombee familia yangu iwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, familia, watoto 7, 8, 10. Au wanatosha. Tuombe kwa ajili yake. Baba Mungu, Miongoni mwa watu wengi, mtoto wako huyu ameona point. Inaonekana mguso wa Roho Mtakatifu bado unafanya kazi katika maisha yake. Mguso huu usimuondoke, na ameomba uwe kwa familia yote. Saidia mume wake, saidia watoto wake, bariki kazi zao, kila wanachokifanya, mkono wao utakachogusa Bwana kibariki. Kama ulivyobariki Ibrahimu, Yakobo na Isaka, leta baraka ya pekee. Nyumba nyingi hazina amani, leta amani katika nyumba ya pekee. Haiwezekani mtu akaona maneno yako na akayathamini hivi, tukakosa kumwombea. Baba, baraka zako ziwe juu yake. Mulinde na watu wabaya, mulinde na hatari za usiku, mulinde na hatari za mchana. Kila mtu atakayejaribu kumsogelea, Bwana kamkemee. Asante Baba kwa sababu wewe utayafanya. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Lete mkono. Asante sana. Wewe mwenzangu ni kimya tu. Kijuzuu hujapata, maombi hujapata. Kila siku umekuwa ukija. Okozonga na ndako nayo maboko pamba, utarudi nyumbani mikono mitupu. Maboko ni mikono pamba, ni bure. Kozonga urudi. Kwa hiyo tupate wapi? Binti akakaa pale pembeni, mchungaji nimeweka hivi namsikiliza. Mama mmoja akaja akasema, Pastor, wakati tunaongea ongea hapa kuna juisi hapa. Wakina mama wasegerea, juisi ziko wapi jamani? Watumishi wa Mungu makoo jamani. Amen. Lazima tuangalie watumishi. Mtumishi anatembea na gari kweli, taa imewaka ya kuonyesha mafuta yamekwisha na nyinyi mpo. Ah, jamani mnatutesa wenzenu. Tukumbukeni watumishi wa Mungu. Tunalia kwa ajili yenu. Mmoja akasema, pasta, pasta, binti, pasta, naomba kitu kimoja. Kitu pasta, naomba mimi naamkaga saa 8 usiku, naomba mimi huku kwangu napoamka saa 8 usiku tunapoomba, na wewe unaamka saa 8 ya usiku. Jamani, jamani, saa 8 ya usiku niombe. Hey, shida yako ni nataka nipate mchumba mwenye duka la jumla na rejareja. Jamani, ndio niwe naamka saa 8 usiku, mchungaji. Saa 8. Mtupende jamani. Hebu semeni wachungaji tunawapenda. Semeni tena. Unapishana na mchungaji hata kumwambia tu hai jamani, haiwezekani. Kwa hiyo binti akakaa, juisi ikaja ya baridi. Kisa kikashuka vizuri sana. Nilikuwa ninaenda shuleni, nimemaliza form 4, nimepata division 1 ya pointi 7. Hiyo imekaa vizuri eh? Tupate wapi binti wa Kisabato, kijana wa Kisabato ambaye inaonekana katika Tanzania muadvaa ameongoza? Mashujaa wako wapi jamani? Wako wapi mashujaa? Binti mmoja akasema, pasta, mimi naweza nikafanya ulei. Wakamwambia wewe utawezea ulei wapi? Nikasema tumsikilize. Akaenda akasoma miezi mitatu akaenda. Ndio binti alikuwa wa kwanza kubatiza watu 1000. Tupate wapi mashujaa, wazee wa kanisa, wachungaji ambao akisogea akitangulia mbele jeshi likamfuata nyuma, watu wanamuona Kristo. Amen. Watu ambao wanaweza kufanya biashara zao vizuri, watu ambao wanafanikiwa, watu ambao wanatumia mbinu, watu ambao wanamtegemea Mungu kwa kila kitu. Akasema nilifaulu, nikawa naenda kwenye shule ya watu wenye vipaji maalum. Mimi ni mwanakijiji, natoka kijijini. Mama akanichomea viazi, akaniwekea lita 5 za maji ya kunywa yaliyochemshwa, zile nikapata vidudu, nikaenda kusubiri magari. Ilikuwa nyuma, wakati mabasi sio mengi, kwa ni lewe lewe tu hivi.
Nikaenda stendi. Baba akanipatia hela yangu 5,000 ambao kama nitahitaji kulala guest house nitaenda kulala. Akaniacha stendi, akasema mwanangu uende salama. Wakati ule simu hazipo, ushawekwa pale stendi, sasa unaanza kuomba Mungu. Nikaja lori la kwanza, tuchukue wasichana hapa, tunakwenda hii. Oh, sisi tuchukue. Wakati mambo yote yanaendelea, ikatokea pika moja. Na mtu aliyekuwa anaendesha alikuwa na kofia pana nyeusi, hapo na mawani meusi, anaonekana ni mtu wa serikali, top official, ana drive. Na mbele alikuwa amekaa na mtu mmoja mzima kule, hapo huku nyuma kulikuwa na watu kama wawili watatu kama ndugu zake hivi. Binti ananisimulia, mimi nakunywa tu juice taratibu. Ndio mchungaji, ikiisha tunaongeza. Ndugu zangu, binti akasimamisha gari pamoja na watu wengine. Yule mtu wa serikali akasema, nyie wote hamtaenda, namchukua tu huyu. Mimi nikasema, samahani baba, hao wengine wewe kama hutaki kwenda baki, na kwenda amesubiri, wacha nipande, akapanda. Safari ikaanza. Kufika njiani, sehemu anayochoma nyama ya mbuzi, zee likaenda likachukua nyama ya mbavu likachoma, nikamwambia njoo ule. Sema nimeshafanya matengenezo. Njoo tu ule. Njoo. Sema hapana hapana, njoo. Sema mimi mama ameshanitayarishia. Sema okay. Basi njoo ukae mbele sasa. Mzee hebu shuka ukae nyuma. Anasema hapana, huyu ni mtu mzima kwangu, mimi siwezi kukaa mbele. Akatoka yeye, hapana mimi nitakaa huku. Utafika umechafuka na kumbe akasema sawa. Huyo ni nani? Mwaduvaa. Wewe kimbiliaga tu siti za mbele. Mimi nakwambia, wewe kimbiliaga siti za mbele, utakuja kupata shida. Akakaa Mwaduvaa, wakaondoka safari ile zeli imeweza likaingia Dodoma mapema, jitu la serikali, mtu wa serikali, lakini akawa kesho gari giza linaingia, wanaingia mjini. Kufika mjini anasema nitakulipia gesi, anasema hapana, mama ashanipatia hela. Hivi huyu. Haya, binti akaingia ndani, akafunga mlango, akachukua kitanda, akakisogeza mlangoni kama inatokea shida. Mwaduvaa huyo akachukua kabati akaisogeza kwenye kiti pale. Yaani mtu akisukuma kwa bahati kama na funguo za akiba, yeye atakuwa salama. Mwaduvaa hataki matatizo. Maana ameshajifunza kuwa mwaminifu mbele, akajua hili zee hili litarudi tu. Litarudi. Na alionekana kwamba yuko na franga, pesa. Watu wenye franga mjiangalie sana. Hajakaa sawa, kiti hajasogeza pale, nasikia ngongo ngongo. Sema nani? Sema ni mimi, nataka nije nikusalimie. Mbona mchana wote tulikuwa kwenye nani? Sema nataka tu nikusalimie. Sema hapana, kwa kweli itakuwa ni vigumu. Yule sema hapana, ngoja akamtumia mtu wa hoteli pale. Akamwambia bwana, nenda kamwambie kwamba ndio, hebu fungua, nina shida sasa, mimi siwezi kufungua. Hela nimeshalipa, risiti tumeshalipa, kila kitu mimi siwezi kufungua. Sasa fungua sasa, siwezi kufungua. Akasema okay. Nataka nilete mtu, akasema mmoja unanitosha. Oh, tutakuitia polisi. Basi ngoja nifungue. Akasogeza kitanda, akasogeza viti, ile anafungua tu mlango hivi, zee limeshakaa kitandani. Na huku mlango limefunga, funguo limeweka wapi? Mfukoni. Niishie hapo niendelee na somo? Nisemeseme kidogo pale. Jamani, kumbe mnapenda mambo haya. Limeshakaa. Yule bibi anatoka anashangaa, unajua nini kilichotokea? Yaani nguvu zilimuishia binti, anataka kuanguka ndani, likamdaka, likamzoa, likamshika mkono taratibu, likatoa ile kofia yake, likatoa mawani, likamweka kitandani. Niendelee tu, nisiendelee? Niishie hapa.
Hedaru unasema mimi niendelee, mimi naendelea bwana. Niendelee. Sasa limeweka mauani na kila kitu. Wewe ni baba mzima. Acha wasichana kuharibu bwana. Acha kushughulika na wasichana, wacha waendelee na masomo bwana. Wacha na wenyewe wasitimize njozi zao. Acha kuwaletea UTI bwana. Wacha waendelee. Jamani, tuwatie nguvu watoto wetu jamani. Sasa wewe mzee, mvi zilishaota. Unaanza kuongoza naye kwenda guest house. Haya, unasema huyo ni nani? Mjukuu, mtoto au mke? Jamani, tumuogope Mungu jamani. Wazee wenzangu, tujiheshimu jamani. Lilipomweka pale likatoa koti. Kavaa koti likafungua na tai. Niendelee? Niendelee? Nyie afadhali muombe tu niendelee. Mimi nawaambia. Lilipotoa likatupa macho mkono wa kushoto wa kitanda, likaona kesha, semeni amina. Likaona leso, semeni amina. Likaona kitabu cha wimbo, semeni amina. Likaona Biblia ya Kiswahili, semeni amina. Likaona Biblia ya Kiingereza, semeni amina. Likasema, he, mwanangu, kumbe wewe ni mwadvaa. Likasema, wadvaa na wajua kama wewe ni mwadvaa, mwanangu, kwa heri. Likaanza kujibu, wewe ni mwadvaa eh? TUPATE wapi mtu kama huyu? TUPATE wapi mtu ambaye yuko tayari kusimama imara kumtetea Yesu? Yusufu alikutana na mwanamke mzuri, mwanamke anayependeza, mwanamke mwenye uwezo. Alafu na nyie wakina mama nyie, unaanza kumtamani kijana wa ng'ombe, yuko anakamua, unaanza kumtamani kijana wa ng'ombe. Mume wako anafanya kazi benki, chief accountant, na kijana wa ng'ombe, wapi na wapi? Hebu tulieni wa mama, hebu niambie, na uzee wako ukiachwa unaenda wapi? Kwenu Sumbawanga, mjomba wako alishakufa, baba yako alishakufa, mama huna mtu kule, tegemea tu hapo ulipo, tulia, acha kijana wa ng'ombe aendelee kukamua maziwa. Hey, jamani, ana kangari kagijana kana kanapita kanafanya kazi kanakwenda huko kanarudi huko, anakatamani anakatamani anakatamani. Siku moja sema njoo lale, na nikamwambia mimi ni Mhibru, ni Mwebrania, baba yangu ndio mrithi wa ahadi ya Mungu. Nimekaa kwenye hema ya baba yangu asubuhi na jioni tunafanya maombi. Baba anapotoa kafara, nisema siwezi kufanya dhambi hii nimkosee Mungu. Mama akasema, unanijua mimi naitwa mke wa bwana mkubwa. Mke wa bwana mkubwa yuko sawa na bwana mkubwa. Nguo akachukua, kaja kwa mume wake. Huyu kijana alitaka kulala na mimi. Yule mzee akumwamini bwana. Tena mama yake anasema wala yani yule kiongozi wa Misri alipomwangalia yule kijana na yule mama akasema, wewe mama ndio muuni, lakini huyu kijana huyu yuko sawa. Sasa kijana hii tusilete maneno, kapumzike tu gerezani. Na alienda kupumzika, maana akafika pale akachaguliwa, akapewa cheo. Kuna watu ambao ukimwangalia cheo huyu mwamini, hata wamsingizie namna gani, anasema hapana, huyu hawezi kufanya hivi, hawezi, hata mfanye namna gani, huyu hawezi kufanya kitu cha namna. Kwa hiyo kijana wa watu akaenda prison, gerezani, kwa sababu ya tabia zake zilizokuwa njema. Watu wazuri leo. Sasa hebu tuangalie mambo matatu tu juu ya nani ya huyu Yusufu. Tukimaliza tutakuwa tunafunga, manake naona time ya kule imefika. Time mwenyewe njaa inauma, ila najikaza kwa sababu niko mchungaji.
Alafu tena uko mwadvaa. Nasema mwadvaa haonagi njaa. Kwa hiyo nasema sifa ya kwanza ya Yusufu, aliona fursa namna gani? Katika Mwanzo 40:14 na 15 anasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii gereza, kwa sababu hapa mimi nimekuja, niliibiwa tu kwetu na Waibru Waebrania. Sasa hapa nimekuja, wala sikutenda neno lolote la kutiwa gerezani, nimeonewa, naomba unikumbuke. Alipoona mtu ametolewa gerezani anarudi kwa Farao, akasema unikumbuke. Fursa. Ukiwa mwadvaa lazima usiangalie fursa na usiziache zikapita. Tazama fursa na changamkia fursa. Siku moja kwenye jimbo moja, mtu mmoja alitoa mfano wa kufundishia jimbo moja kwa UC. Wakasema hapa kwenye mji wetu hatuna zoo, watoto hawajui simba yukoje na nini, wakaanza kutafuta wanyama wanaweka kwenye ile zoo, mamba sio na vitu fulani, lakini wakatangaza mtu atakayepata simba aina fulani ya simba wakali kweli kweli, ukimpata huyu ukatuletea utapata dola 10,000. Vijana walikuwa wanacheza cheza bao na nini, mmoja akamwambia mzee George, umesikia hii tangazo? Sasa bwana, twende na sisi tukatafute simba, tukiwaleta tutapata hizo. Na wanasema leta idadi yote ya simba. Kwa vijana wakatoka wanaaga nyumbani. Sasa mama, mimi nilikuwa nataka niondoke kidogo. Mama, unakwenda? Anasema tunatenda tu na rafiki yangu huku na nini. Wewe nakufahamu ni mtundo. Hapana hapana mama, hakuna shida yoyote, tutarudi tu kesho na nini. Alafu mama, nitakaporudi nitakusaidia kurekebisha hapa mbele ya nyumba. Utapata hela wapi? Sema Mungu atafungua tuje. Kumbe anajua nenda porini Mikumi. Kijana akachukua backpack yake, akachukua mkate, peanut butter ya kupaka pale kwa ajili ya kula na maji, wakaondoka na mwenzie. Walipofika Mikumi, natolea mfano, wakazunguka simba hawapatikani. Zunguka zunguka simba hawapatikani. Nenda nenda huku simba hawapatikani. Baadaye wale vijana usingizi ukawapata, wakalala, wakawa wana ala mtu ananiambia kwamba muda tayari. Kwa hiyo wakawa wamelala wameegemeana hivi. Mmoja akawahi kuamka, akamwambia, "Hello my friend, amka amka amka. Mzee, kuna nini?" Akasema, amka, tumekwisha. Simba 10 walikwenda na wenye simba 10 wamezunguka wiki nzima hawajapata nyama. Hasa wanaona vijana wale wanasema tumekwisha, wamesimama pale na makucha, wameshawazunguka simba, wanafanya wanataka vijana wakimbie, wewe mkamate mwenzako, wamkamate mwenzako, amefungua mwezi kwa anasema wow, tumetajirika. Fursa. Huyu anaona amekwisha, huyu anaona utajiri. Maana kapiga mahesabu simba 10 mara dola 10,000, tuna dola 100,000, tunatoka vijijini tunahamia mjini. Kwa hiyo kijana huyu aliweza kuziona fursa, alizitambua, akaona huyu akaenda akanisemee kwa Farao. Alipofika akasahau mpaka siku ile ya ndoto, ndio akasema kulikuwa na kijana mmoja Myahudi, alikuwa kijana mzuri, alikabidhiwa kazi gerezani, hakuhitaji msimamizi. Pointi ya pili, huyu kijana hakuhitaji mtu amsimamie. Ukimpa kazi au msimamie, sema amina. Wasichana wetu na wavulana wetu, mkipewa kazi mnasimamiwa. Tukiukabidhi duka litaisha lini? Litaendelea au litakwisha? Uaminifu umekuwa kidogo. Mpatie mtu kazi ya mara wewe sijui naumwa mara nini, wao hawapendi kazi. Pendeni kazi, ndio msingi. Hata nasi yaani ule yule ukimpa kazi, hata CPA hana haja kwenda kumkagua. Yaani utaenda utakagua watu wengine tu, lakini huwezi kumkagua. Maanake ni top class faithful, ni mwaminifu wa daraja la juu. Yusuf, Biblia inasema katika 39 mpaka 6 anasema Yusufu akaona neema machoni pake. Sikilizeni kwa makini vijana. Akamtumikia Potifa, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyokuwa mkononi mwake, na yote aliyoweka mikononi mwake.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri. Mnasikia msikii? Umepewa cheo, umepewa madaraka, hebu baraka za Mungu zikaonekane sasa. Hebu uaminifu ukaonekane. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Pigia mstari panapofuata. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula. Vyote alikabidhiwa yule mtoto mvulana. Waaminifu ni wachache. Kijana mmoja mlokole alikuwa jirani yangu, Mchaga mmoja. Kila siku nasema Wachaga. Wachaga sio kwamba siwapendi au natoa mfano, lakini mnajitahidi, mnafanya biashara na principles za kazi na nini, it's okay. Sasa yule Mchaga akamwambia, bwana, mimi nimepata msiba Rombo, Mombo au Rombo? Rombo, nimepata msiba. Sasa nitakwenda huko, nitakaa kama mwezi mmoja miwili mitatu. Kijana akasema sawa sawa. Kamwachia duka kubwa. Siku ya kwanza kanunua baisikeli. Mkeke na hii baisikeli umeitoa wapi? Anasema wewe usianze kuniuliza, wewe ni mke tu. Siku ya pili na mwenzake kashona suti. Yaani kijana mwezi mmoja alibadilika, kanunua shamba, kanunua nyumba, duka la Mchaga limeanza kufanya nini? Kuisha. TUPATE wapi mtu ambaye ni mwaminifu? Mtu ambaye kabidhiwa duka, aliyemkabidhi analikuta liko vile vile. Tutapata wapi shemasi yule mwaminifu na watu ambao waaminifu, ambaye hata box la sadaka halihitaji kufungwa na muhuri? Tupungiane mikono watu. Tuwe watu wa kuaminika. Ndugu zangu, tuwe watu wa kuaminika. Biblia inasema TUPATE wapi? Akayaacha yote kwa huyu kijana Mwebrania, sio Misri. Kwa kumwangalia tu akajua huyu mtu ni mwaminifu. Hebu Mungu atusaidie jamani, tukawe waaminifu. Hakuhitaji msimamizi, kazi yake alifanya vizuri, kazi yake ikaa vizuri. Leo unaenda hotelini, unafika pale unatafuta chumba, unakuta yule binti pale huko tu anajibu na simu yake. Hakuna customer care, hakuna watu kujali. Unasema wao hatufanikiwi. Haufanikiwi kwa sababu haufanyi vizuri. Yaani nimeingia Brazil na nikafika hoteli kwanza, wakaja wakanipokea na gari lao la hoteli, nikamwambia ile charge hizo, akasema no, hii tu tunajua namna ya kufanya. Nafika kwenye kitanda nakuta welcome Msafiri Mtenzi to Rio de Janeiro, Brazil. Kuna ua la Rose Origin na wamekuandika jina lako. Utakosa kurudia na kufika hapo. Na kazi zetu zenye hatufanyi vizuri ndugu zangu, tunafanya tu ovyo ovyo. Yaani ndugu zangu, tunakuta machupa ameanguka kila siku, mzee anatangaza, jamani tuokote chupa. Kwa nini usitumie chupa yako ukaweka kwenye dustbin imewekwa hapo? TUPATE wapi mtu kama huyu ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake? Kila alipokwenda Yusufu alifanikiwa. Kwa nini haufanikiwi? Jiulize. Kwa nini haufanikiwi? Yaani wewe ukitoka mwenzio akija kunakuwa na mafanikio. Wewe hauna mafanikio. Wewe kuna wakati unajua mimi nataka kuelewa, huyu itakuwa ni mkosi wa babu yangu alikupanga kwa ajili ya meli sijui na nini. Hufanikiwi. Huyu kijana kila alipokwenda anafanikiwa, kila alichofanya anafanikiwa. Kwa nini hatufanikiwi? Wakati mwingine hatufuati taratibu za utendaji wa kazi zinazofaa. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Semeni amina. Waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Yaani kama Yusufu anafanya kile haangalii, no CPA wa kwenda kukagua, hakuna auditor. Kikiwa chini ya Yusufu hakuna audit. Jamani, wacha nifike mwisho, lakini nataka kuambia ni nini? Watu wema wametoweka miongoni mwetu.
Tumekosa kupeleka injili kwa namna inayofaa kwa sababu ya kukosa watu waaminifu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kuona nini huyo. Nataka kufika mwisho. Kwa nini Yusufu alikuwa anafanikiwa? Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Hapo mimi nachungulia mimi mwenyewe kabisa, mimi mwenyewe msafiri, mimi nachungulia kwamba hivi mimi nasitawi au sistawi? Katika kazi yangu kuna mafanikio au hamna? Najiuliza kwa nini Yusufu alistawi? Shida yake ilikuwa nini? Na tunaposoma Biblia lazima tuone sisi wenyewe inatusaidiaje. Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa. Nikasema jamani, hili kanisa lenu mbona baya hivi? Huku nusu majani, nusu maomeka mapipa, kule juu amezeka mara linavuja. Na wakati nasema hivi mvua ikaja, mvua inanyesha, mchungaji njoo simamia. Nikaja nikasema na penye panavuja, njoo simamia. Mchungaji, samahani mtumishi wa Mungu, mimi naona hakuna hata mshiriki mmoja mwenye mwavuli. Labda usimame hapa. Nasimama hapo ndio pakafunguka maji. Wa! Biblia nani kama ya majeshi na moto moto. Njoo njoo. Nikasema jamani, miezi mitatu kutoka sasa hivi inatoka kanisa lililowezekwa kwa bani na kanisa zuri. Washiriki wote wakasema it is impossible. Haiwezekani. Kwa hali yetu tuliona, ikasema hapa bwana, wazee wa kanisa tutasitawi hapa. Mzee akasema, mchungaji, fikiria kwamba hilo jambo uliotupatia agizo limeshafanyika. Sasa mimi nikamwambia hivi, nikaambia hivi tutafanyaje? Kweli tumesema maneno ya kutia moyo, lakini tutafanyaje? Akasema mimi nitakwambia. Sema okay. Mzee akaondoka siku ya kwanza, namalizia tu sasa. Kusitawi. Akasema washiriki kuanzia Jumatatu nitakuwa na watembeleeni na kila mtu anatakiwa atoe mchango wa shilingi 100,000. Ya zamani sana. Wakasema sisi 100,000. Akasema na nitaanzia, akawapa orodha ya watu watakaotembea. Nitaanza na fulani, nitapata fulani, nitapata fulani, fulani. Na nitakapokuja kwako nakuja na kilago cha kulalia, nakuja na mto, nakuja na blanketi. Nitaishi hapo kwako tukisaidiana kazi zako zote tunazozifanya mpaka utakapopata 100,000. Wakafikia na tania. Siku ya kwanza kafika kwenye jamani, hodi habari, nimekuja kukaa. Kafika asubuhi na kwenda shambani na yeye. Wanaenda huko na yeye yupo. Sasa huyu mtumishi huyu kama anatubana bana hapa tufanye nini hapa? Mimi na wakauza mbuzi, wakapata 100,000 wakalipa. Kesho yake akaenda kwa mwingine. Wa nne akasema mimi nitatayarisha kabla hajafika kutagi imeshafanya nini? Akasema mchungaji, na kwako nitafika. Na alianza yeye mwenyewe kutoa. Nikaambia usije, ngoja nikuingizie kwa simu. Nikamuingizia, akasema basi wewe umepona. Kufikiri na kubuni nje ya utaratibu wa kawaida. Vitu vyetu tunavyofanya ni vitu vya kawaida kawaida, ndio maana hatufanikiwi, ndio maana hatustawi. Huko na mgawa wako umepiga mabanzi kwa mwaka unakutolea milioni 7. Kwa nini usijenge kwa matofali? Vitumbua kila siku napika vya duara, kwa nini usipike vya square? Fanya kitu kipya, fanya kitu ambacho mtu mwingine hajawahi kufanya. Hubiri hubiri ambayo hajawahi kufanyika, wacha mahubiri ya kawaida. Mzee akasema mchungaji, hapa watu wa kwetu ni wabaya, ukianza kuhubiri wote wanatoka nje, wanatoka nje kwa ajili ya mahubiri yako, wameyachoka. Ni yale yale. Kwanza wewe ni mzee miaka 12, wewe ni wewe tu, wamekuchoka, hata kukuona tu wamekuchoka. Fanya kitu kipya bwana, simamie nguo. Fanya kitu kipya, mambo yako ni yale yale. Tuombe jamani. Asante Mungu wetu, tumepitisha muda kidogo sababu tulikuwa na programu ya muhimu, lakini tunakushukuru Baba. Tunaona tu kitu kimoja, Biblia imeandika TUPATE wapi mtu? Tutapata wapi msichana mwaminifu? Tutapata wapi kijana mchapakazi akianza kufanya kazi mpaka kila mtu anashangaa?
Tutapata wapi wabunifu katika ofisi za serikali, katika mahospitali na sehemu zote? Sema leo msabato hajaja, kutakuwa na shida. Nesi wa kutafuta mishipa ya watu kwa ajili ya kuwawekea maji, yupi ambaye ni stadi, ni fundi miongoni mwetu? Tusaidie tunapoomba, utupatie ustadi ambao sio wa kawaida, watu ambao wanaweza kufanya kazi bila kukaguliwa, na kama kukaguliwa kila kitu kitaonekana kiko sawa. Bwana, tumekuwa watu wa kawaida mno, tusaidie tuwe watu ambao tuko special kwa ajili ya kufanya kazi yako. Tunaomba pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Asanteni sana, tutaonana tena mchana. Nawatakia bon appetit kwa ajili ya chakula. Mkale vizuri, tuonane tena baadaye. Mungu awabariki sana na asanteni sana.